Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua paseli za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usiseke na maradhi mashida na yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe, nakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tuandae dawa ya kitaalamu, tusome, tuepuke sana dawa za kununua, tuepuke sana dawa za kununua ambazo hatuzijui, hatuna uhakika nazo. Elimu ya tiba ni ngumu sana. Elimu ya tiba ndugu zangu, sio kwamba chukua hiki hii kiboko, hapana. Elimu ya tiba haiko hivyo kwamba mimi ndio kila kitu, mimi ndio mwanzo, mimi ndio mwisho. Hakuna hiyo. Elimu ya tiba ni utaratibu. Hakuna mfalme, hakuna ambaye ni mwisho kwenye tiba, hakuna ambaye anajua kila kitu kwenye tiba, hayupo. Tunajifunza kutokana na kile ulichojaliwa kukijua, kwa sababu huwezi kujua kila kitu. Iwe kwenye shikeli hujui, kwenye miti hujui, kuna jambo lolote lile. Kwa hiyo sisi sote tunasoma na kila mtu anachukua kile ambacho Mungu anachomjalia. Hakuna anayejua kila kitu wala hakuna mjuzi wa kila kitu inshallah. Ukitaka mke wako akufate, mme wako akufate, mpenzi wako akufate popote, yani wewe utakapokwenda yeye awepo, wewe ndo unataka iwe hivyo. Lakini fanya hii kwa mke wako bwana, inshallah. Usimfanyie mtu ambaye huna malengo naye, ima mke wa mtu sio vizuri inshallah. Fanya kwa mtu wako, mke wako, ima mume wako, akung'ang'anie, akunate, akufate unapotaka wewe, utakapokuwa na yeye awepo. Chukua pua ya nguruwe, no, no, no. Chukua pua ya mbwa kama hii, chukua pua ya mbwa, utaiunguza pua ya mbwa kwa manuizi kwenye chungu cha udongo, chungu sio sufuria. Ikishaungua utaisaga. Chukua nyayo, hakika akanyage nyayo yake na ya kwako wewe, yani nyayo zetu nyinyi yote wawili. Baada ya hapo hizo nyayo huo utasaga vizuri iwe unga laini, kisha changanya kwenye hiyo pua ya hiyo nguruwe huo unga. Ukishachanga pamoja, utatafuta chupa, utaweka ndani ya chupa, utaweka chupa, alafu utachukua asali mimina mle ndani ya chupa, halafu utaweka na dawa hiyo humo ndani ya chupa, kisha nenda kaizike siku 7 njia panda, ikae siku 7. Siku ya 8 njoo nayo nyumbani vile vile hiyo chupa. Ukifika nyumbani kwako, igeuze ile chupa mfuniko kule juu kugeuke chini kwa manuizi. Sema wewe nimekufunika hapa ni fulani bin fulani, na mimi nataka popote nitakapokuwa, kama mbwa anavyofuata mtu, kama mbwa anapojua mtu yuko wapi lazima mfuate anayemjua, na mimi nataka fulani, wewe nitakapokuwa kwangu wewe uwepo. Unafunika. Kama sio nyumba ambayo ya kwako, nenda kachimbe chini ya mti mzuri mkubwa, zika kwa manuizi hayo. Hakikisha huo mti ni mti ambaye hautatoka haraka inshallah, mti ambao una kimvuli kizuri, umetulia. Zika, ondoka. Siku moja tu hiyo utaleta majibu hapa inshallah. Sheikh Igwe.